Kuanzia Januari mpaka kufikia mwezi wa 6 nimefungua YouTube channel ambayo nimefanikiwa mpaka sasa hivi kufikisha subscriber zaidi ya 23,000, watching hour zaidi ya 3,450. Kuna tips nimezitumia kuwa na YouTube channel yenye speed kama hii, na kila mtu angepaswa kuzijua kwa sababu sasa hivi system nzima ya YouTube imebadilika na sio kama zamani kama wengi walivyokuwa wamezoea. Hizi ni step 5 ambazo zitakusaidia wewe kama beginner kwenye game ya YouTube uweze kufanikiwa kupata subscriber wengi kwa muda mfupi zaidi. Mimi mwenyewe nimewapata ni wachache kwa sababu nilikuwa naanza najifunza huku naendelea na hiyo process. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nilipofikia, kama ningekuwa ndio naanza, ningevifanya vitu hivi hapa mapema kabisa kwenye hatua za mwanzoni. Cha kwanza kabisa ni niche. Hakikisha kwamba YouTube channel yako inazungumzia topic moja. Mimi ni kati ya mtu ambaye nimepata shida sana kwenye kuwa na niche kwa sababu nilikuwa naamini nafahamu vitu vingi, natamani nifanye kidogo kuhusiana na sport, entertainment kidogo, nichambue kitu fulani, niongelee mambo ya Afrika, niongelee historia, niongelee future, lakini YouTube channel haitaki vitu hivyo. So wakati naanza, idea yangu ilikuwa ni kwa undani, kwamba nafanya details story yoyote lakini kwa undani. So kipindi na post kwenye YouTube channel yangu kwa undani, nilikuwa nachimba deep kuhusiana na wasanii, nachimba deep kuhusiana na Afrika, nachimba deep kuhusiana na visiwa. Lakini audience content ambazo nilizungumzia kuhusiana na Afrika, kwa sababu niliamua ngoja hebu nifanye YouTube series ya Africa episode 100. So wakati nafanya zile pale, audience kubwa ikawa pale na YouTube wakawa wanapush zaidi content zangu za Africa. Yani algorithm ilichagua zaidi, iliniweka kwenye Uafrika, na audience waliokuwa wanafikiwa, wanao react wote walikuwa wanaongelea mambo ya Africa. So kama ningekuwa nafanya Africa tu toka naanza, it means kwamba speed yangu ingekuwa ni kubwa zaidi, ila kutokana na kwamba nilikuwa nachanganya Africa kidogo nini kidogo, ikawa imenichelewesha. Lakini kwa sasa hivi naendelea kukaza kichwa kwa sababu I like more, yani na vitu vingi kwenye kichwa natamani niviseme. Lakini kwa beginner, chagua topic moja, chagua angle moja, piga hiyo hiyo. The more unakuwa narrow kwenye topic, the more YouTube wana push audience content yako kwa hao audience. The more unapanua uwanda mpana wa kuelezea mambo, the more algorithm inazidi kuchanganyikiwa, na bila algorithm kwa sasa hivi ni ngumu kwa content yako kuwa kucompete kwenye market ya sasa hivi, kwa sababu algorithm ya sasa hivi ni content inawatafuta watu, sio watu wanaitafuta content kama ilivyokuwa zamani. Nitakuelezea hilo, ni darasa lingine kabisa. Kitu cha pili cha kuzingatia ni uanze. Anza kufanya kazi. Yaani achana na habari za oh, sijui mpaka nipate kitu fulani, nipate una simu? Yes, simu unayo. Anza kurekodi na hakikisha topic ile ambayo uliiwaza ni topic ambayo unaweza ukafanya episode 100 non-stop. So kama wazo unaoliwaza hauwezi ukafanya content 100, clip 100, tafuta wazo lingine au bado dig deep. Drake anasema anachukia maneno dig deep kwa sababu hajawahi ku bring peace. Tuachane na Drake. So ukishapata wazo lako, step ya kwanza. Step ya pili ni wewe kuanza kufanya. Hakikisha kila siku unarekodi video moja, zoea kamera, jitafute sauti yako uweze kuipata, kwa sababu ni ngumu sana kama hujazoea mambo ya kamera uwe tu unakuja na kuanza kuongea. Mara nyingi lazima unakuwa kama unamgeza mtu na nini, sio mbaya. So ukiwa unaanza kufanya, the more unakuwa better, kwa sababu uweze tu unaanza kufanya leo afu unajilinganisha na mtu ambaye ni mkongwe kwenye game miaka 7, haiwezekani, kwa sababu huyo mshikaji mwenyewe kipindi anaanza huenda alikuwa anafanya kama wewe. So cha kwanza, cha pili ni kuanza. Cha tatu ni kuwa na unique, nisiseme neno unique ni kubwa sana. Yaani hakikisha wakati umeshaanza kufanya unaendelea kuitafuta format yako. Yaani ukipiga ile video utakao kubali jinsi video ilivyo, jinsi ulivyoongea, jinsi ulivyoweka subtitle au whatever. Ukishaipata ile unarudia hiyo hiyo, yani itakayo trend unarudia hiyo hiyo. Acha habari za kutaka kuonyesha umbwembwe nyingi, no. So hiyo ni ya tatu. Cha kwanza uwe na idea, cha pili anza kufanya, cha tatu tafuta hiyo kitu ambao hichi ndo watu wamekipenda, anza kukitoa hicho. Jambo la nne ni hakikisha, yani focus na quantity, focus na kuupload hizo kazi, chapa kazi na usiangalie kabisa namba. Hakikisha kwanza umeposti episode 100 ndo uje uangalie namba baadaye. So Kwenye hizi harakati za mwanzo kwamba ushapata wazo, ushaanza kurekodi kazi zako, umeshaipata ile uniqueness au angle, yani format ambayo unahisi ndio yenyewe. Cha nne, hakikisha una posti tu, kwamba hii miezi 3 yote mimi na posti. Achana na habari za kuangalia namba sijui nani ka hizo, achana nazo. Jambo la tano sasa, yani hiyo step ya tano sasa ndo customize sasa unyama wako, kwamba anza kuweka vitu yani vikae professional, unipata thumbnail kali. Alafu hizo wiki za mwanzo hizo focus na short sana. Ukifocus na video ndefu kidogo ni changamoto. Chapa shorts kwanza, hizo zinakupa subscribers kwa haraka kwa sababu zinaondoka. As you see kwa undani. Karibuni sana kwa undani. Detail ni more natoa, lakini hapa kwenye video long watu wanakuja wanakataa, lakini kwenye shorts tunakimbiza. So thank for you all for your support. Kiingereza kinakuja hapa na kinakataa. Asanteni bwana, tukutane kesho kwenye next episode.